Mungu wa mbinguni akakutende mema. Mungu wa mbinguni akaweze kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Mungu akamkumbuka Ana mtumishi wake na akamfungua tumbo lake na akambariki na mwana wa kiume. Jina hivyo akambariki na mwana wa kiume, jina lake akamwita Samueli. Ni maombi yangu asubuhi ya leo na mchana wa leo, Bwana akakumbuka katika nyumba lake siku ya leo, na akapate kukupa baraka yako uliokuwa umemuomba kwa muda mrefu. Manake Ana alikuwa ameomba Jehova kwa muda mrefu, lakini mambo ilikuwa imeshikamana. Lakini siku kama siku ya leo, Jehova akamkumbuka mtumishi wake Hana akiwa mji wake mkuu wa mbinguni. Maandiko yanasema alipomkumbuka Hana akamwondolea aibu, manake alifungua tumbo lake na akampa mtoto wa kiume katika jina la Yesu Kristo, na akamwita Samueli ambaye ni nabii mkubwa katika huduma. Haleluya! Siku ya leo Jehova na akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Nasema siku ya leo Jehova na akumbuke mtu katika nyumba lake, tangu sasa na hata milele milele. Bwana Yesu asikie na atende. Nasema Bwana Yesu asikie na atende. Ana mahali pale akaondolewa aibu, Mungu akamwondolea kilio, Mungu akamwondolea roho ya kuonewa, ile roho ya kudharauliwa, Bwana akaondoa kwa mtumishi wake Hana. Hivyo ndivyo naomba katika ibada siku ya leo, akaondoe kila roho ya kudharauliwa, kuondolea roho ya vikwazo na pingamiza. Bwana akaondoa roho inaondoa vita katika anga yako, akapate kuachilia utukufu wake, hivyo akapate kuachilia yake, hivyo akapate baraka zake na
Kuachilia baraka. Wakati unapokea baraka za Jehova, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maisha yako ikapate kubadilika, nyumba lako likapate kubadilika, kazi ya mikono yako ikapate kubadilika, nasema huduma ikapate kubadilika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Mungu alipomkumbuka na mtumishi wake, maisha yake mahali pale ilibadilika, nyumba ya Ana mahali pale ikabadilika.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwanzo alikuwa na kilio, kilio ikaenda kuondoka, alikuwa mahali pale na kuhangaika, mahangaiko mahali pale ikafika mwisho, hivyo mahali pale akawa ni mama mchungaji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba na kuomba siku ya leo, maombi yangu katika nyumba la Bwana, Bwana akukumbuke siku ya leo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema Bwana akumbuke nyumba lako siku ya leo.
Yes.
Jehova akumbuke kazi la mikono lako siku ya leo.
Ndio.
Bwana akumbuke huduma lako siku ya leo, ili akapate kuondoa aibu, ili akapate kuondoa kilio, akapate kuondoa mahangaiko, ili akapate kuondoa mateseko, Jehova akapate kuondoa dhihaka, Jehova akapate kuondoa masikini, Bwana akapate kuondoa magonjwa, hivyo akaachilia utajiri, Bwana akaachilia baraka, Bwana akaachilia uzima, Bwana akaachilia amani, Bwana akaachilia ushindi, Bwana akaachilia kuendelea, Bwana akaachilia kufaulu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
In the mighty name of katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Jesus Christ. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndivyo alivyomwambia Ibrahimu mtumishi wake, akamwambia kuanzia siku ya leo majina ya Sara inaenda kubadilika.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake mahali pale alikuwa anaitwa tasa, alikuwa mahali pale ni mama mzee, ni mahali pale hakuwa na watoto.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamwambia naenda kuweka agano jipya.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hana hatadharauliwa tena.
Yes.
Mama Sarai mke wako hatadharauliwa tena, manake naenda kumfanya kuwa mama, mama wa mataifa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia Ibrahimu mtumishi wake, mke wake Sarai ataenda kuwa ni mama wachungaji, atakuwa ni mama wachungaji.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wakubwa na hata wafalme wataenda kutoka katika nyumba lake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana na akabadili majina lako, akupee majina ya baraka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jehova Mungu akupee majina ya baraka.
Ndio.
Nasema ukapokee majina ya baraka.
Yes.
Nasema ukapokee majina ya ushindi.
Ndio.
Nasema ukapokee majina ya kufaulu.
Yes.
Nasema ukapokee majina ya kuendelea, majina ya kufanikiwa, majina ya kunawiri, majina ya kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu na akupee uwezo ili ukapate kuongezeka, ili ukapate kuzaana, ili ukapate kuwa na matunda, ili ukapate kuwa na mavuno katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akaondoa tasa katika nyumba la Ibrahimu.
Ndio.
Hata siku anakwenda kuombea katika ibada ya leo, naomba Jehova akapate kuondoa roho ya utasa, akapate kuondoa roho ya ukame, na akapate kuondoa roho ya jangwa, akapate kuondoa roho ya kuhangaika, roho ya Fika mwisho.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hivyo akaachilie roho mpya, roho ya kuzaana, roho ya kuongezeka, roho ya kupokea baraka, roho ya kupokea amani, roho ya kupokea ushindi katika nyumba lako, katika maisha yako, katika kazi lako. Bwana apewe sifa. Ile kazi ya mikono yako, Bwana akaachilie mamlaka ili ukatengeneze faida katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile kazi ikapate kupanua kona zote, manake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Akaondoa aibu katika nyumba la Ibrahimu. Jehova akaondoa aibu katika nyumba lako siku ya leo. Hiyo kazi ikapate kupokea utukufu wako, hiyo kazi ikapate kuongezeka, hiyo kazi ikapate kupanuka, hiyo kazi ikapate kunawiri, hiyo kazi ikapokea utukufu tangu sasa na hata milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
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 Haleluya. Hana mahali pale alikuwa ameitwa tasa. Haleluya. Na mume wake alikuwa ni Eli. Na Elikana mahali pale alikuwa ni kuhani wa Jehova. Hivyo alikuwa na kilio na kuomboleza, lakini wakati Mungu alipomkumbuka Hana, hiyo roho ya kuonewa ikaondoka. Hana mahali pale akaitwa mbarikiwa. Hata wewe kuanzia siku ya leo watu wakuita mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema watu wakuita mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Gusa mwenzako mwambie leo utakumbukwa katika madhabahu ya Bwana.
Leo utakumbukwa katika madhabahu ya Bwana.
Mwambie leo utakumbukwa ndani ya nyumba la Bwana.
Utakumbukwa ndani ya nyumba la Bwana.
Haleluya. Waliokuwa wamekudharau watakuheshimu. Waliokuwa mahali pale wamekuonea wivu. Haleluya. Wanakuona mahali pale ukiwa na baraka. Wanakuona mahali pale ukiwa na amani. Haleluya. Walikudharau maanake una kazi. Wanaanza kukuona mahali pale ukiwa na kazi. Walikudharau maanake mahali pale uko na vita. Wanaanza kukuona mahali pale ukiwa na amani. Maanake Jehova ataanza kuachilia amani yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo naambiwa nikuambia usiogope tena, wala usifadhaike tena. Endelea kumwamini Jehova, endelea kutafuta Jehova, endelea kumwita Jehova katika nyumba lake takatifu, naye ataanza kuonekana kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yakasema walipoamka na kwenda na kuomba, naye Mungu mahali pale akamkumbuka Hana wakati walipokuwa mahali pale wakiomba katika madhabahu ya Jehova, katika madhabahu matakatifu, Bwana akamkumbukia mahali pale, akamwondolea aibu, akampea baraka ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Napoenda kuomba asubuhi ya leo, Jehova akupea baraka za kudumu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Ile kazi unaenda kupokea inaenda kuwa ni kazi ya baraka, itaenda kuwa ni kazi ya milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo naomba ukapate kufungua roho yako asubuhi ya leo, na ukapate kufungua mawazo yako, ukapate kumimina roho yako mbele za Bwana, naye Bwana ataenda kutenda mema akiwa mja mbinguni, au utaenda kutoka jinsi ulivyoingia malango ukiwa, bali utaenda kutoka na baraka za Jehova. Nasema utaenda kutoka na uzima wa Bwana. Nasema unaenda kutoka na mamlaka ya Bwana. Utaenda kutoka na wimbo katika kinywani mwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nasema kinywa chako kitaenda kuimba wimbo wa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Mungu akamwambia Ibrahimu hataachilia mwenye haki akapata kuhangaika, wala akapate kusumbuka wala kuteseka, wala mahali pale akapate kuwa mikate. Manake Jehova ataenda kumchunga, ataenda kuachilia malaika wake ama ataagiza malaika wake ili akapata kumchukulia kule njiani, asije akajua katika miguuni mwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana akapata kuachilia malaika wake wakuchukulia katika maishani mwako, ili akapate kuendesha maisha yako. Unapoenda kuendesha maisha yako, ufaulu na kufanikiwa utaenda kwa katika maishani mwako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo naomba tukienda kuanzia ibada hii ya leo, tupate kuwa tayari kupokea kutoka kwa Bwana.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako kuwa tayari kupokea kwa Bwana.
Kuwa tayari kupokea kwa Bwana.
Ambia mwenzako kuwa tayari kupokea kwa Bwana
Kuwa tayari kupokea kwa Bwana.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Chochote mahali pale ulikuwa ukiombea muda mrefu, siku ya leo Jehova anaenda kuachilia jawabu.
Ndio. Amen.
Na unaenda kutoka na katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, au utaenda kutoka mikono mitupu.
Amen. Amen.
Mikono mitupu. Haleluya.
Amen.
Utaenda kutoka na baraka za Bwana.
Ndio.
Ambia mwenzako utaenda kutoka na baraka ya Bwana.
Utaenda kutoka na baraka ya Bwana.
Katika Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakaondoka asubuhi na mapema wakaomba mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakafanya nini?
Wakaomba mbele za Bwana
Wakaondoka asubuhi na
na mapema
wakaomba mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mguse mwenzako mwambie leo utakumbukwa.
Leo utakumbukwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie leo utakumbukwa.
Leo utakumbukwa.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda katika nyumba lake asubuhi na mapema.
Ndio. Yes.
Waliporejea mahali pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na nikatuambia ni baada ya kuomba.
Ndio.
Wakaacha kama wameomba katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hivyo wakaanza kurejea katika nyumba lao.
Yes.
Walipoelekea pale Mungu Elikana akamjua mke wake.
Ndio.
Naye Mungu akamkumbuka Hana na akafungua tumbo lake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume.
Yes.
Akamuita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Amen.
So naomba tunapoenda kuanza ibada ya leo, somebody pray something.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Omba kitu katika nyumba la Bwana siku ya leo.
Amen.
Usiende kunyamaza watu wakiomba, wala usiende kuwachungulia ama kuwachunguza, lakini mimina moyo wako, omba kitu katika madhabahu ya Bwana siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na hivyo unavyoenda kuomba, hivyo ndivyo Bwana ataenda kutenda na ataenda kutimiza kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameambia Ibrahimu, naweka agano ya milele katikati yangu na wewe, na ile agano haitavunjika milele na milele.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia ya kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
Ndio. Yes.
Haleluya. Na mke wako Sara ataitwa Sarai, na atakuwa ni mama wa ufalme.
Yes. Yes.
Wafalme watatoka kwake, watu wakubwa watatoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, wacha Bwana akaitende katika maisha yako, and may your life change from today mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Nasema tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, Bwana na akabadilishe maisha yako kuanzia siku ya leo mpaka mwisho wa dahari. Maisha yako isibaki kuwa ya kawaida tena, bali ikapate kuwa ni maisha ya baraka, ikapate kuwa ni maisha iko na utukufu, na utukufu wa Jehova. Na ile agano Jehova anaenda kuweka siku ya leo, ninasema haitavunjika milele na milele, itaenda kuwa ni maagano ya milele, itaenda kuwa ni agano ya vizazi na vizazi, katika jina la Yesu. Akamwambia Ibrahimu, agano yangu na wewe, nasema kana kwamba nini? Ibrahimu akawa alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu, ni Mwanzo 17. Bwana akamtokea Ibrahimu na akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu kama mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitalizidisha sana. Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa, wala jina lako haitaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Abrahamu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Amen.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitaufanya kuwa nami nitakufanya kuwa kati yangu na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Haleluya. Itakuwa ni agano ya milele, ya kwamba Mungu atakubariki, ya kwamba Mungu atakufanya ukapate kuongezeka, ukapate kuwa na watoto wengi.
Amen. Amen.
Haleluya. Na popote miguu yako itakapokanyanga, Mungu amesema patakuwa miliki yako. Atakupa uwezo wa kwenda kumiliki. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. Kwa hiyo naomba tukapate kuanza ibada siku ya leo. Tukijua ni ibada ya wamama. Kwa hivyo nakaribisha wamama wote katika ibada ya leo mkapate kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kuna jambo jipya Mungu ataenda kutenda. Kama ikiwa ni ibada ya mama, amekumbuka Sara akamwambia your names will be changed. Amini majina yako siku ya leo Bwana ameibadilisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na itakuwa ni majina iko na furaha ndani yake, haitakuwa ni majina iko na kilio.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile vile nikasikia ni Women's Day, ni siku ya wamama katika ulimwengu wote. Haleluya. So wamama leo tuko na sababu ya kujivunia katika nyumba la Bwana. Na kwenye ibada, fungua roho yako, achilia moyo wako, acha Bwana akutembelee, na hakika maisha yako haitakuwa kawaida tena katika jina la Yesu Kristo. So we would like to invite ama welcome our praise and worship wakuje hapa tukapata kuanza katika ibada ya leo. Na najua Bwana ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.